Kwa majina naitwa Kidero Jasuba.
Chemuka.
Mimi ni mtu wa one term na hatutatoka hapo, lazima tuhakikishe Ruto ameenda nyumbani.
Ndio hiyo.
Akishatoka ndo tunaweza toka kwa hiyo one term. Kabla hajaenda tutoki. Mimi nataka kuongea kwa hii story ya Kasipul Kabondo. Ukweli wa Mungu, mimi siwezi laumu Boyd na siwezi laumu Aroko. Hapa huyu gavana wa nini Homa Bay anajua hao watu nani aliwaua, kwa sababu huwezi kuwa gavana na hujui kitu kinafanyika kwa kaunti yako. Huyu gavana ni goon, huyu gavana ni thug, huyu gavana ni broker, huyu gavana ni mwizi.
Wekeni masikio huku.
Sasa huyu gavana, mimi nilikuwa napenda huyu mama, lakini nikapata huyu mama si mama mzuri. Huyu mama ni mama mbaya, na watu wa Homa Bay mkiendelea mtabaki bila makagari, kwa sababu sasa ukiangalia Homa Bay County watu wengi ni wa vilema, wana masikio, wengine hata hawezi lala na mabibi zao, wana mbavu kwa sababu ya huyu mama.
Taje. Taje. Eyawa. Ah. Ai. Hey. Wamekatwa.
Wakati Cyprian Nawita alikuwa, hizi vitu zilikuwa zinafanyika, sisi tuliletewa goon. Ndio mimi nataka kusema hivi, kama unajua ulioshikwa mkono na Raila Amolo Odinga, sasa baba yuko sasa, wakati wenyu mnaenda nyumbani. Mimi nawaambia for free, raundi ODM hapo watu wanataka kupigana hadi watu waheshimiane, watu wanataka kufungiwa kwa room, utapigwa hadi urudi kwenu. Kama unajua una nguvu, ODM si ya mama yako.
Eyawa.
ODM saa hii hakuna kubembelezana. Na mimi nataka niambie jamii yetu ya Wajaluo, sisi hatuwezi kubali kukuwa na viongozi wenye hatufanyii kazi.
Kana mangumi.
Ati kiongozi yeye anataka umsifu na hakuna kitu anafanyia nini.
Ongea wana hawa bwana.
Kama Gladys Wanga hapa. Ati Gladys Wanga akiona unamwambia ukweli, anatuma watu wengine hapa wakuja wapatie mtu 1000 usimwambie ukweli.
Eyawa.
Gladys Wanga tu utume watu hapa, tutakwambia ukweli, fanyia wana Homa Bay kazi. Wacha mambo ya kubrock watu. Wewe unaenda unachukua watu kwenyu, unakuja unawaweka kwa kazi ati wao ni ghost worker. Ukiulizwa hata mdomo imekauka, hakuna kitu unaweza jibu. Na mdomo ni ha na hakuna kitu unafanya.
Ndio hiyo.
Mimi nawaambianga kila siku hapa, in Luo Nyanza tungekuwa watu wetu wanafanya maendeleo venye wanapiganga mdomo.
Yes.
Na kuambia in Luo Nyanza tungekuwa mbele kushinda watu wote.
Ndio hiyo.
Lakini mdomo ni ha na hakuna kazi wanafanyia watu. Ukienda pale Siaya hakuna kitu, mdomo ni ha na hakuna.
Eyawa.
Sisi nataka tuwaambie sisi raundi ya 20 maandamano. Mimi niliwaambia jana siwezi kubali bibi aliniwacha tena nikapata bibi mwingine aniwacha tena kwa sababu ya kwenda maandamano.
Omera.
Raundi siendi. Ngo, maandamano siendi. Hakuna mwenye naendelea maandamano. Mimi raundi mkienda na waangalia kwa TV yenye mnawawa. Siwezi. Na Mjaluo usidanganye unaenda maandamano. Hakuna haja uende maandamano. Ukishaenda maandamano unaambiwa wewe ndio unaibia watu. Wacha wao waende na watoto wao.
Eyawa.
Raundi tuende maandamano. Na mimi nataka niwaambie sisi kama wa Kenya tunafaa tuangalie penye tutapeleka William Samoei Ruto. Nasikia watu wanasema sijui ha mdomo kila mtu anapiga two term one term. Wewe ukiangalia, mimi wacha niwaambie kitu moja. Ukiangalia kama mtu Kalonzo Musyoka, ukweli mnasema Kalonzo Musyoka ni watermelon. Lakini huyu Kalonzo wakati baba alikuwa anamtafutanga, huyu Mkamba sawa alikuwa anawapatia. Na Mkamba, mimi niwaambie kitu moja.
Ndio hiyo.
Wao wasichana wa Kamba hata ukimpatia date ni mtu hawezi kula fare yako.
Ndio hiyo.
Akiamua kukupatia na kupatia.
Hiyo ni kweli.
Kwa sababu akikwambia na kunenga na kunenga for free.
Anakupea kitu. Hawezi fea.
Lakini mtu anyimanangi. Ndio kwa sababu mnajaribu kusema Wajaluo wetu.
Eh.
Wacha tupatie pia Mkamba mara ya mwisho, kwa sababu walishatupatia hata sisi tukaonja kidogo.
Eh. Ndio hiyo.
Sasa wacha tupatie pia, kwa sababu wao watu ukiwaambia kuja saa 8 na nakuja.
Ya kuli fea.
Lakini patia msichana Mkikuyu, patia msichana Mkikuyu fare, atakuja kweli?
Ay, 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 ay. Wewe huyu jamaa anasema ukweli.
Hawezi.
Huyu anasema ukweli bwana.
Sasa mimi nataka kujaribu kusema hivi. Wacha tuseme na Kalonzo, Kalonzo aende na George Natembeya.
Hiyo ni ukweli.
Wao wanaweza tupeleka mbele.
Ndio hiyo.
George Natembeya pia akikwambia atakupatia na kupatia.
Anakupea kitu.
George Natembeya, Mluya pia nyima nangi, Mluya ni mtu akiamua kupatia na kupatia yote.
Eh. Bora uweke ugali kwa meza.
Bora ukuwe na nguvu Mluya, bora umpatie.
Eh, ako
Sasa naamua George Natembeya na Kalonzo. Mimi naomba George Natembeya msiungane na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mwizi.
Eyawa. Hey.
Wachana na Rigathi Gachagua. George Natembeya shikana na Kalonzo, ushikane na George Natembeya, ushikane na Matiang'i.
Wanapenda tumbo yao. Hey.
Mtapeleka watu mbele, lakini mkishikana na ule mkishikana na ule mtu alinipitiwa, tutaanguka asubuhi na mapema.
Hapo ni ukweli bana. Kweli, hapo ni ukweli. Hapo ni ukweli. Hapo Kenya imebadilika. Hapo sawa.
Ule jamaa na future. Huyo mtu alukasakae huko kwao. Hatutaki mtu mwenye anagonganisha Wakenya. Mtu akipiga siasa anapiga siasa ya ukabila. Tunataka hao watu watatu waungane, watengeneze strategy ya siasa, wapange vijana wako proper, tuwapigie campaign, wao ndio watapeleka William Samoei Ruto siku yake na bibi yake.
Saa 12 asubuhi. Saa 12 asubuhi.